OpoaTV, sauti ya wote.
Kwa jina anaitwa Margaret Magasha Masere. Mimi ni mkazi wa Kahama, ila kwa sasa tumefika Nyanguge kwenye tukio la msiba. Huyu mama aliyefariki ni mama mkwe. Pamoja na kufika hapa, kwa kweli tumefurahi kwa ushirikiano tuliokuta hapa, na kwa asubuhi hii sasa ndo tuko kwenye maandalizi ya kwenda kumstiri mama yetu. Ushirikiano ni mzuri, basi tuendelee kuwepo hapa, subiri sasa safari yetu kwenda kumzika mama yetu ya mwisho. Tunawajulisha ndugu na jamaa na marafiki ambao hawana taarifa ya msiba. Asante.
Kwa jina naitwa Happiness Ali, ni mkazi wa Kahama. Tupo huku Nyanguge msibani kwa bibi. Aliyefariki ni bibi yangu, ni bibi ambaye nimekaa naye muda mrefu, nimemlea kwa kipindi cha muda mrefu. Lakini kwa kuwa Mungu ameamua kumchukua, tunayapokea yote kama Mungu alivyoruhusu. Na tunashukuru pia kwa huku tulipokuja, tulivyowakuta wametupokea vizuri na amani ya Bwana imeendelea kutawala. Na kwa leo tunaendelea na taratibu za kwenda kumhifadhi bibi. Kwa muda tutakaoendelea kuwa hapa, tunatumai tutaendelea kuwa na amani ya Bwana. Napenda kuwajulisha wandugu, jamaa na marafiki wasiokuwa na taarifa ya msiba huu wapate kujua kuwa kuna msiba umetokea. Asanteni.
Kwa jina naitwa Leonard Lemani kutoka Kahama. Huyu marehemu ni shangazi yangu. Ni shangazi yangu, nimemuuguza muda mrefu nikiwa hapo Kahama. Nimemuuguza, hatimaye imefikia sehemu amepata mauti. Na tumeanza safari kutoka Kahama kumpeleka Nyanguge pale kwake. Na tukisha toka Nyanguge kwake tunaenda Anasa Shigala kumuzika. Unaona, baada ya hapo nitarudi kurejea Nyanguge pale kwake. Unaona, nitafanya matanga baada ya siku zitakazo kuwepo. Baadaye nitaondoka nitarudi Kahama baada ya kumaliza yote hayo. Mimi yangu hayo yote.
Kwa jina langu naitwa Chango Masiriri. Mimi hapa nipo kwenye msiba wa mama mzazi. Ninashukuru tu ndugu zangu wote mlioweza kufika hapa na kujua utaratibu utakao kuwa hapa, na kila mtu aliyekuja amnaelewa kwamba tumepata tatizo. Sasa kama utaratibu uliosemwa tangu jana, nilikuwa na uomba tuutekeleze. Sina mengi ya kusema, machache hayo.
Kwa jina naitwa Debora Amosi, ni mwinga wa Mwanakisaganya marehemu aliyefariki. Nasikitika kwa majonzi tuliyopatwa katika msiba huu. Nawapa taarifa ndugu na marafiki waliopatwa na msiba huu.
Kwa jina naitwa Janet Elkadi. Nasikitika sana kumpoteza shangazi yangu. Mimi ni mkamwana kwenye familia ya Mwanakisaganya.
Kwa jina naitwa Tabiza Justini Masiriri, mjukuu wa Tereza Kisaganya. Nasikitika kuondokewa na bibi yangu ambaye ameugua kwa muda mrefu, miaka 7 tunamuuguza bibi yetu, tunamuombea alipotutangulia Mungu akamsaidie.
OpoaTV, sauti ya wote, inakupa pole.